Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo na siku nyingine tena na kualika kwa mara nyingine kwa lengo kabisa kwa kutazama kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani nguvu ya energy katika majina na herufi. Ndio kipindi ambacho kwenda kukiangazia siku ya leo, na kila mmoja ajitazame jina lake litengeneza herufi za namna gani, lakini pia je, ndani ya jina lake herufi zilizotamkia jina lake, je, zinaweza kumpa nini kutokana na mfumo wa namna zinavyotamkwa herufi zake, au herufi zake zimebeba uzani upi? Je, ule turabia kwa maana ya udongo, moto, hewa au ile ya maji, ili mradi kila mmoja aweze kubaini namna gani mambo yake yanaweza akaenda. Kwa watu wengi sana wanaweza kufanikiwa sana kabisa kutokana na ule mtamko au namna mfumo wa majina yao, lakini pia watu ambao huharibikiwa sana kutokana na mfumo wa utamkwaji wa yale majina yao, lakini pia eneo walipo, lakini pia na shughuli ambazo zifanya zinaweza kupelekea mtu akaharibikiwa Sana kabisa, lakini wapo watu ambao majina yao yanawafanya katika shughuli wanazozifanya wakafanikiwa mno. Na wewe pia je, ni jina lako limetengeneza harufi za namna gani? Tuna Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na kisha tutakwenda kutazama na kuangazia kunako harufi zilizotengeneza jina lako. Muda huu ni salamu kwake, na kisha tutakwenda kujua ndani yaliyomo katika masala mazima ya energy, hasa tengeneza katika majina yetu na herufi za majina au harufi za kitu kinachotamkiwa kwacho. Muda huu ni salamu Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, Saidna Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali kiwa na afya njema kabisa, kwa lengo la kuletea kipindi adhimu na adimu kabisa ambacho kinakwenda kwa anwani nguvu ya energy katika majina na herufi zinazotamkiwa jina lako au natamkiwa kitu ambacho kinaitwa kwa jina hilo. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tulitazama zile harfu 28 ambazo tutazama katika yale makundi manne.
Yalla yalla. Sahih
Tukaona harufi ambazo zinashughulika na masala ya moto, lakini pia tukaona zinashughulika na udongo, lakini pia tukaona mashughulika na hewa, kadhalika na maji.
sahih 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 sahih
Sasa kuna ambao majina ya watu yametengenezwa kutokana na mchanganyiko wa herufi ambazo huenda ikawepo hewa, lakini pia ikawepo na ya maji, au inaweza ikawepo ya moto, ikawepo pia na ya udongo, au kwa namna utakavyokuwa ya majina yanaweza kama yamechanganyika kutokana zile anasiri za namna utengenezaji wa zile herufi zake.
sahih sahih sahih. Naam, sahih na zilivyo sahih. Naam,
Sasa basi, swali langu la msingi kwako, tunampata huyu mtu ambaye yeye jina lake limechanganyika harufi zenye zile anasiri tofauti.
sahih
Je, kwa namna ilivyo huyu mwanadamu ambaye jina lake limetengenezwa kwa herufi ambazo zimechanganyika katika zile anasiri, je, ili mtu huyu aweze kutamkiwa jina lake kwa mujibu wa tafiti za watu wa majina, je, huyu mtu aliyotengeneza jina lake katika mfumo huu anaweza kuwa katika hali za namna gani haswa katika kufanikiwa au katika kuharibikiwa?
sahih sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
tumeona katika Qur'an, kwa maana ilmu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Nabiyullahi Adam haikuwa nyingine bali ni majina.
Naam. Naam. Majina.
Waallama Adama al-asmaa kullaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema naye Allah akamfundisha Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam majina ya vitu vyote.
Adam.
Tena ukitazama neno allama, sio akamfundisha tu, hapana. Maanake amemfundisha undani na maarifa yaliyo katika majina ya vitu vyote.
Hivi.
Ndio maana likaja neno allama, ambayo watu wa sarfa wanasema aslul kalima alama, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi allamu litakthiri watanwi'i min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara alalama. Thumma uskinat llamu lula faudghimat llamu fi llami fasara allama yuallimu ta'liman.
Yuallimu ta'liman.
Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam majina ya vitu vyote na taaluma iliyobebwa katika harufi za majina ya vitu vyote.
Adam. Majina hayo.
Ndiyo maana neno likaja allama katika hali za namna hiyo.
Allama. Tayyib.
Hivyo katika kila harufi ambayo inayotamkia jina la kila mmoja au kila mtu au kila kitu, bila shaka kila harfi ina vitu vinavyoitwa ataqatul harfia, kwa maana energy au msisimko ambao unatokana na zile harufi kwa namna ambavyo zinaweza kutamkiwa jina au kutamkiwa mahala au kutamkiwa mji katika hali ya aina moja au nyingine. Na katika hizo tumeziona namna ambavyo zilizogawanywa kutokana na maratib.
Kwa mujibu wa taaluma ya watu wataalamu katika masala ya saikolojia inayoshughulika na masala ya harufi, kadhalika wakaeleza katika utaratibu wa zile anasiri nne. Katika hizo anasiri nne tunakwenda kuona pia ndani yake zimegawanywa katika sehemu mbili, ambayo sehemu ya kwanza alhurufu shamsia, kuna harufi ambazo zinazotambulika ya kwamba hurufu shamsia, lakini kadhalika kuna hurufu alqamaria, kuna harufi ambazo zinazotambulika ya kwamba hurufu alqamaria katika hali za namna, yani harufi 14 za shamsia na harufi 14 za qamaria, jumla tunapata harfu 28 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shamsia. Alkamaria 14 za kamaria na 8. Tayib.
Hizo harufu shamsia ni zipi? Ili twende tukaone zile energy zinazopatikana katika majina ya watu na ni kwa nini mtu jina lake linaweza kumhukumu akawa ni mtu ambaye anaharibikiwa sana mipango yake kwa sababu ya jina tu mahala alipo, na ni kwa nini harufi zinaweza zikamhukumu kwa sababu ya jina la kazi anayofanya na jina lake huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika ni nini basi mtu anaweza akafanya ili akaweza kupata nusra biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala,
Hapa ndipo palipobeba maalumati makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka haya ili wanadamu wafanyie tafiti na wayajue, kisha wayafanyie kazi, wayafikie mafanikio pale yalipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa haraka haraka, alhurufu shamsia hiya, yani harufu shamsia ni kama zifuatazo. Kwanza ni harfu ta, kwa maana te ni harfu min hurufi ashamsia, lakini harfu tha, harfu dali, harfu dhali, harfu ra, harfu za, harfu sin, harfu shin, harfu sadi, harfu dad, harfu ta, harfu dha, harfu lami wa harfu nuni.
Alshamsia, Shin, Sadi, Ta, ya Allah,
Hizi ndio hurufu zinaitwa hurufu shamsia, yani zilizobeba wazni wa ashams.
Shamsia, Shamsia,
Na tunaposema harufi ambazo zilizobeba wazni wa ashams, kwa maana shamsia ni zile herufi huwezi kuzitamka kwa maana al usemi hivyo.
Shamsi.
Kwa maana tumeona kwa maana shini ni katika harfu ya shams. Angalia neno hilo ashamsia, hawezi kusema al shamsi, usemi hivyo. Kwa hiyo yani ile al haidhihiriki, ashamsi, aiwa.
Yani shamsi
Lakini alqamaria utaona jinsi ile al inavyodhihirika.
inavyotamu kamari
Alqamaru, hawezi kusema al shamsu, usemi hivyo, utasema ashamsu, sawa.
haisemeke. Naam.
Kwa hiyo katika hurufu alqamaria hiya harufu alqamari ambazo nazo ni alifu, b, jim, he, khe, aini, ghain, fe, qaf, kaf, mim, waw, he na ye.
Ye
Hizi zinaitwa hurufu alqamaria. Kwa hiyo ni vema sasa mtu azishike hizi hurufu shamsia, alafu kadhalika azishike hurufu alqamaria, alafu tuende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutazama jina lako limetengenezeka kutokana na hurufu alqamaria ngapi, na limetengenezeka jina lako kutokana na hurufu shamsia ngapi, na je hizo harufu shamsia zilizotengeneza jina lako limebeba nini katika hilo jina, lakini kadhalika hurufu alqamaria zilizotengeneza jina lako zimebeba nini katika maisha yako katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alkamaria Shamsia ngapi? Subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu, hapa wataalamu walichokifanya ni kufanya tafiti katika harufi zile pamoja na energy na taka na mifumo ya kimsisimko pamoja na kiumeme, na kisha wakabaini mambo makubwa sana ambayo yanakwenda sambamba na zile harufi, na ndio maana ikawa ni ilmu namba moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, na ndio ikawa ilmu namba moja iliyomtarafa, kwa maana iliyompandisha daraja Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam mbele ya malaika wote katika hali za namna hiyo.
Naam. Adam alayhi salatu wassalam. Adam alayhi salatu wassalam.
Alipodhihirisha yale akawaambia malaika, hebu nitajieni. Malaika wakasema, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, Mola wetu hatuna ilmu na haya isipokuwa ilmu yetu ni ndogo katika kile ambacho ulichotufunza.
Lana illa ma allamtana.
Haya hatuwezi kuyajua kwa sababu bado Mola wetu haujatufundisha katika yaliyomo katika majina haya. Sasa basi taaluma zinasema kullama kana alismu alwahidu yadhummu wa yajmau hurufa min jamii alanasiri wa min alhurufi alqamariyati washamsiya Kana hadha afdalu lihamilihi min haythu tarkibiyatihi taqiya. Taaluma zinasema kullama kana alismu lwahidu, pindi ambapo litapokuwa jina moja, lakini jina hilo yadhumu limekusanya, wayajmau na limejumuisha hurufan min jamii lanasiri, yani harufi zinazotokana na zile ansari nne, kwa maana maia, turabia, hawaia na naria, ikawa zimejumuishwa hizi katika jina moja. Lakini kadhalika wa min alhurufi alqamariyati washamsia, lakini kadhalika na ikawa imejumuisha hurufu alqamaria pamoja na hurufu shamsia. Kunatokea nini katika jina la mtu ambaye jina lake limejumuisha harufi zenye wazni huu katika hali za namna hiyo? Kana hadha afdalu lihamilihi, basi hili jina ambalo limekusanya anasiri nyingi tofauti tofauti linakuwa na ubora sana kwa yule ambaye jina lake limebeba anasiri tofauti tofauti, min haithu tarkibiyati taqiya, kwa sababu ndani yake kunakuwa kumeambatana na aina ya taqa, kwa maana energy pamoja na misisimko ya hapa na pale ambayo kwayo ina uwezo wa kutengeneza hisia na mambo yakaenda sawa sawa, lakini kadhalika kutengeneza majambo yakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu yuhabidhu an yakuna alismu min akthari min maqati'in wahid, kiasi ambacho inapendezewa sana au inapendekezwa sana kwa mujibu wa taaluma ya saikolojia ya harufi, inapendekeza sana jina la mtu liwe limeambatana na zile anasiri tofauti tofauti. Huyu anaweza wa kuhama mji huu akaenda mji mwingine akafanikiwa sana kwa sababu jina lake limetengeneza anasiri tofauti. Lakini kuna yule ambaye jina lake limetengeneza ansari moja. Huyu akitoka mahala kwenda mahala pengine ataona kuna maharibiko zaidi, kwa sababu ansari moja inamtaka akae hapo kwenye ansari hiyo. Kwa hiyo akihama kwenda katika ansari nyingine inavuruga utaratibu wa ile ansari ya kwa. Ndio mara nyingi unaweza kumuona mtu mathalan anaweza akawa mfanyabiashara na pale alipo anafanya vizuri na biashara zake zinakwenda sawa, lakini ataposema tungoja nikafungue na mahala fulani, ndipo balaa linapoanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu jina lake anasiri zake ni ansari za aina moja. Kwa hiyo zinamhitaji na yeye awe mahala pamoja panapokwenda sambamba na zile ansari za mji husika, ili mambo yake yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hali ya namna hii inahitaji watu wawe na tabia ya kujitafiti wao pale walipo, wayatafiti majina yao, wajue harufi za majina yao zimebeba taka kwa kiwango gani na mambo yanaweza kwenda vipi katika hali iliyokuwa bora, ili ajue mahala gani salama kwake, kazi gani salama kwake, lakini kadhalika ni wakati gani muhimu kwake wa kuanzisha majambo yake, mambo yaende katika hali iliyokuwa sawa sawa kwa mujibu wa taaluma ya saikolojia inayopatikana katika harufi na taka na energy zilizobebwa katika harufi ambazo zinazotamkia majina yetu na hata majina ya miji na hata majina ya kazi tunazofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu ikiwa jina lake limebeba zile anasiri zaidi ya moja, basi huyu tunaona kwa maana katika jina la mtu wa namna hii anawezekana akafanikiwa sana mahma dhahaba, popote anapokwenda katika hali za namna hiyo. Wadhalika liitai lhayawiyati wattaqa, na yote haya yanapatikana kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kajalia katika majina ya watu, katika zile harufi ambazo zinazotamkia kwazo majina ya watu zina taka, kwa maana zina energy ambayo kwa energy hiyo imma inaweza ikawa salbiyu inayoharibu, wa imma ijabiyu inayotengeneza majambo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fakullama kana alismu mukawwanu min maqta'in wahidin, kila jinsi ambapo jina linapokuwa limejitengenezwa katika makta moja, kullama kana sahibuhu mahduda min nahiyati taqatin khasat biha, kwa hali hiyo pindi ambapo anapokuwa mtu mwenye jina lenye maktaa moja, jina hilo linatengeneza aina ya taka, kwa maana energy ya aina moja. Kwa hali hii sasa, huyu mtu ambaye atakayekuwa jina lake limetengenezeka katika taka ya hali ya aina moja, mara nyingi sana atakuwa ni mtu ambaye anayevurugikiwa na kuharibikiwa kwa majambo yake katika hali za namna hiyo. Hapa panahitaji umakini kidogo katika majambo husika. Mithalan, mfano awepatikane mtu jina lake anaitwa Mai.
Mai mathalan.
Mai.
Ukitazama mai ni jina lina harufi mbili, kwa maana mim na ye.
Mbili.
Ukitazama mim na ye hizi utaikuta mim ni harfu min ahrufi naria, wal yau harfu min ahrufi at-turabia.
Naria. Turabia.
Kwa hiyo utakuta kuna ansari ngapi hapa?
Mbili.
Mbili. Kuna maia alafu kuna turabia.
Na turabia.
Na ukienda katika makta hapa utaikuta kwa maana mai hii ni katika harufu alqamaria. Zote ni harufu alqamaria, kwa maana mim ni qamar na ye ni qamar.
Kamar na ye ni kamar.
Utazikuta yani zipo katika makta moja katika hali za namna hii.
Moja.
Sasa jinsi ambavyo zinavyokuwa katika hali ya namna hiyo, huyu mtu anaitwa mai mukawanu min maqta'in wahidin, jina lake limetengenezeka katika maktaa moja.
Moja.
Walakin sahibatu hadha alismi la tatamattau alhayawiya. Mara nyingi sana kwa mujibu wa tafiti zinazotafiti katika masala ya energy na katika masala mazima yanayoshughulika na masala ya taqatul ahrufia, kwa maana taka katika harufi hizi utabaini kwa mujibu wa ripoti baada ya tafiti zilizofanyika zimebaini mtu akiwa na jina lenye mfano wa huyu mai katika hali za namna hiyo, la tatamattau bilhayawiya addaima, mara nyingi huyu mtu maisha yake anakuwa hayakai katika level moja, anabadilika badilika sana. Leo yuko vizuri, kesho anaharibikiwa, kesho kutwa basi, ili mradi anakuwa haeleweki eleweki, yeye ni mtu wa namna gani?
Haeleweki, eleweki, eleweki.
Ni kwa sababu zile taka zake zinakuwa zimekaa katika maktaa moja. Kwa kuwa zimekaa katika maktaa moja, kubadilika kukuwa ijab na kubadilika kuwa salbi ni haraka sana, dakika mbili salbu, dakika mbili ijabu.
Ilikuwa salbu. Ijabu.
Kwa hiyo unaona mtu anakuwa dakika mbili anaharibika, yani anakuwa mara nyingi sana katika hali za namna hiyo.
Ya dakika mbili anatengenezeka, pia anaharibikiwa. Hatari sana.
Lakini kadhalika wil kabira, lakini kadhalika tayasu wa tathur, lakini mara kadhaa utamwona ni mtu ambaye anayekata tamaa sana. Anaweza kulianzisha jambo alafu analikatia tamaa katikati ya jambo lenyewe, nakata tamaa, anaamua kuacha, anaanza kitu kingine tena. Watathur, na mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anaezira majambo, anasusa, yani anaweza kuwa na jambo zuri lakini mimi sitaki tena, yani anaamua sitaki sitaki tena, basi anaacha bila sababu za msingi.
Anasusa.
Kwa sababu gani? Inamhukumu ni nini? Ni zile herufi zinazotengeneza jina lake, kwa sababu zipo katika maqtan wahidan, katika hali ya namna hiyo.
Moja.
Na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika dunia hii ili tuweze kuyatafiti na tuweze kupata manfaa na tuweze kunusurika kutokana na athari na mashakili yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wataghdab bisur'a, na mara nyingi sana mtu huyu anakuwa na hasira za haraka, yani anaweza kukasirika bila sababu za msingi, yani sababu ndogo tu yeye tayari shaharibu mwelekeo mzima wa majambo yake.
Tafrani kubwa.
Ndio utamuona anakuwa ni mtu wa hasira kupita kiasi, muda mfupi tukashakasirika, hasira yake inakuwa kali kabisa. Shuuruha bisaadati wal mahabba, mara nyingi mtu huyu utamuona yani kuwa na mahaba na mapenzi la yadumu tawila, ni tukio ambalo kwake huwa halidumu.
Ila vipindi
Naweza kuwa yani ana vipindi fulani tu lakini kisha baada ya hapo anarudi kwenye utaratibu wake.
utaratibu wake,
Kinachomhukumu ni nini? Ni harufi zinazopatikana katika kutamkia jina lake na mji aliyopo na kazi anayofanya.
jina lake.
Inaweza ikatengeneza spark moja ya hatari sana, ikaleta madhara makubwa sana sana.
Na hapa shekhe, na kitu ambacho najaribu kukitazama kidogo, naona kwamba mfumo wa haya majina ambao unakuwa umetengenezwa na hizi energy, kwa maana tunatazama hizo anasiri ambazo zimetengeneza labda shamsia au kamaria, tunapata kwamba huyu mtu ametengenezwa labda kwa kamaria, kama tulivyomwona mai ametengenezwa hapo, maana yake anakuwa na mifumo ambayo yenye mabadiliko muda wowote ule anapokuwa, kwa hata utulivu wa maisha yake, utulivu wa taratibu zake, maji kupwa maji kujaa.
Naam. Sahih. Sahih. Yani anakuwa maji kupwa, maji kujaa, maji kujaa.
Da, ni hatari sana.
Anakuwa hivyo mara nyingi, hatabiriki, yani anakuwa hivyo. Ma anna ismaha murakkaban min harfaini mubarakain, pamoja kwamba ukilitazama jina lake utaona limeambatana na harufi mbili, lakini harufi safi sana hizi. Ukitazama katika maratibil hurufi utazikuta ni harufi safi sana, lakini kilichosababisha kwamba awe katika hali ya namna hii ni maqtan wahida.
Safi. Moja.
Ile maktaa moja sasa inaweza ikaleta athari ikapelekea majambo yake yakawa hivyo, na ndio maana hunaka alkathiru min alafrad yatawajjahuna ila muhallilin wa ikhsaiyin.
Athari kubwa.
Kuna watu ambao baada ya kutambua athari zilizo katika majina, basi wanachokifanya baada ya kupata mtoto wao, wanachokifanya hawakurupuki kuanza kumpa jina.
Wanachokifanya wanakwenda ila muhallilin. Almuhallilin ni wataalamu wa ilmu ya saikolojia ya majina pamoja na harufi. Hawa sasa wanachokifanya wa ihsaiyin, wanachokifanya ni kuanza kuzichambua zile herufi. Kisha baada ya kuzichambua zile herufi ili waje kumpatia mtu jina linalokwenda sambamba na herufi ambazo zitakuwa na taka ambayo itakayokuja kwake kuwa ni ijab na isiwe salbu katika hali za namna hiyo.
Jina Salbi,
Fi hadha almajal, katika sekta hii, liikhtiyari asma'i liabnaihim, ili wawachagulie majina ya watoto wao. Wa hadha taban laysa bisadfa, na hili si jambo lilokuja kwa bahati mbaya. Yani hawa watu ni watu wenye maarifa, wanajua kabisa kwa maana katika jina panaweza pakatengeneza, na kupitia jina mtu anaweza kuharibikiwa katika hali za namna hiyo.
anaweza kuharibu
Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama ndipo ambapo aliposema miongoni mwa haki za msingi za mzazi kumfanyia mtoto wake, jambo la kwanza kwanza amchagulie mama bora.
alayhi wasallam.
Yani asiwe na anazazaa tu, chagua mama bora. Je, huyu akiwa mke wangu tukipata watoto atakuwa ni mtu bora katika kwa watoto wangu? Lazima kwanza, hicho ni jambo la kwanza linatakiwa ulizingatie.
La kwanza lilizingatiwa.
Lakini jambo la pili, ampe jina zuri.
Zuri.
Kwa maana huyu mtoto atakayezaliwa apewe jina zuri. Maana ya kumpa jina zuri haina maana ya kutamka tu huyu ni Abdurrahman. Maana yake anasiri zake zinaenda sambamba na jambo gani katika hali za namna hiyo, awe na jina zuri kabisa. Ndio maana tunasema wa hadha taban laysa bisadfa, na hili jambo kanuni namna lilivyo halikuja kwa bahati mbaya. Lianna alisma shakhsiyu, kwa sababu jina la mtu yaakisu ala sahibihi, yani ni jina ambalo linaakisi kwa yule ambaye anaitiwa kwa jina hilo, mtu huyo, kutokana na zile taka au energy ambazo zinazopatikana katika harufi za majina hayo katika hali za namna hiyo.
Jina
Kwa hiyo ndio maana kuna watu wakawa na taaluma, wanajua kwenye jina panaweza pakaharibu, kwenye jina panaweza pakatengeneza, kwenye jina panaweza pakampandisha daraja mtu akapanda cheo, na kwenye jina panaweza pakamshusha mtu akashuka kabisa.
panaweza kutenga
Sasa kwa hali ya namna hii ndio akaenda ila almuhallilin, kwa wataalamu wa ilmu ya saikolojia ya majina, wakatengeneza zile anasiri zikakaa vizuri, alafu akapatiwa mtu jina, mambo yakaenda sawa sawa.
majina
Ndipo Mtume anasema hata watoto tuwape majina mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mazuri.
Lakini kadhalika uhamili khasaisa khasatan bihi, au yule ambaye atakuwa amebeba jina hilo, ndio utamuona yani yale matendo yake na mambo yake yanakwenda sambamba kutokana na khasaisi zilizobebwa ndani ya harufi ambazo kwa herufi hizo zinatamkia jina la mtu huyo katika hali za namna hiyo. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, majambo hapa yana upana sana, ambapo tutakuja kuyaeleza katika upana wake katika darsa letu linalokuja biidhnillah.
Yallah.
Hapa tumejaribu kumtazama Mai.
Mai.
Sasa wewe unaitwa nani hapo ulipo? Yusuf mathalan, ambao tunapata harfu ya, tunapata wau, tunapata sinni, tunapata fe, arba ahrufin. Harufi ngapi hizo?
Nne.
Nne. Tunataka sasa tuone hizi anasiri zake ni zipi, alafu baada ya kuzifahamu hizi anasiri za Yusufu, je, zimebeba nini? Zipo katika maktaa gani? Maktaatu shamsia au alqamaria? Maktaa ya shamsia au qamaria?
Au kamaria.
Je, zinapokuwa katika maktaa ambayo ni shamsia au qamaria, zinabeba ujumbe gani upande wangu?
Au jumbe gani?
Na je, mji gani kwangu ambao nikikaa mji huo mambo yangu mengi yatakwenda sawa sawa? Lakini kadhalika ni kazi gani ambayo nikiifanya kwa kazi hiyo, mengi katika ile kazi ninayofanya kwangu itakuwa inaripoti faida na mafanikio. Lakini ni ipi nikifanya kwangu ni hasara? Ni mji gani nikikaa hauna faida na mimi zaidi ya matukio? Leo tukio hili, kesho linakuja lile, kesho basi, ili mradi vurugu tupu katika hali. Alam takun ardullahi wasi'a, Mwenyezi Mungu anasema ardhi ya Mungu ni pana.
Pana.
Haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana? Fatuhajiru fiha, mkahama kutoka mahala hapo mkaenda mahala pengine.
Kwenda sehemu
Maana yake sio kuhamahama tu, lazima uwe na maarifa ya kujua unakohamia ndipo.
Maana unaweza ukatoka pale ambapo ulipotoka kule unapokwenda ikawa balaa zaidi kuliko hapa ulipo ambapo hatari sana.
Usije kuwa unatoka sehemu nzuri. Sasa hapa naomba kidogo tu niulize kwa sababu kuna watu tunaendelea katika mfumo wa maisha, lakini kuna watu tayari wanajitafuta, wanajipata.
Sahihi. Sahihi.
Wakijipata manake wanaweza wakawa tayari kama kwenye nyumba za kupanga.
Sahihi.
Amepanga sasa, amejitafuta, kajipata.
Sahihi.
Alipojipata akatengeneza kwake. Sasa anataka ahame huyu, ahamie huko kwake, lakini mfumo wa kutengeneza maswala yake yote kayapatia hapa alipopanga.
Sahihi. Sahihi.
Maana yake sasa mfumo wa energy za hapa na yeye na kazi zake anazifanya zinaafikiana.
Sahihi. Mara ngapi ushawahi kuona tukio namna hii? Mtu kajenga nyumba yake mahala pazuri kabisa, katoka pale alipopanga, anafika nyumbani kwake na kazi yenyewe inaharibika.
Wako wengi tu.
Sasa ndo mambo haya, manake mji katoka hapa panapoitwa Kizuiani akaenda Chamazi, sawa.
Allahu akbar. Anakwenda Gongo la Mboto.
Hebu angalia harufi hizi Chamazi, alafu angalia Kizuiani, angalia anasiri zake zikoje za Kizuiani, angalia anasiri za Chamazi zipoje, alafu angalia maktaa ya Kizuiani ni maktaa gani, angalia maktaa ya Chamazi ni maktaa gani.
Kizuiani zikoje? Gani?
Utapata majibu sahihi kabisa. Anakuambia bana, hapa unapokwenda unakwenda kuunguza ulichokipata.
Hatari sana. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikwambie tu kwamba unatufuatilia kipindi chetu.
Hatari sana.
Kumbuka kwamba kipindi kinakwenda kwa anwani ya nguvu ya energy katika majina na herufi. Ndio kipindi ambacho bila shaka kinachoweza kukufasiria kwa ufasaha wa hali ya juu mno kunako namna gani unatakiwa uweze kufanya kwa watu ambao wanatamani kuoa, lakini je, unayemuoa anasiri yako wewe na yule unayemuoa, je, jina lake linaweza kuafikiana mkaishi maisha yenye utulivu na amani? Ni swali ambalo unatakiwa wewe uwe unalijua. Lakini pia isitoshe kuna watu ambao wanaishi katika ardhi hii ya Dar es Salaam, lakini pia ili afanikiwe anatakiwa kaishi Morogoro. Je, Morogoro yenyewe ni sehemu gani? Morogoro pia ni kubwa sababu ina maeneo tofauti tofauti ambayo pia kwayo inatakiwa wewe ukaishi. Kuna watu wanatakiwa watoke hapa waende zao Tuliani, ukaishi zao watu Tuliani huko ndio wakafanikiwe, wakalime zao miwa huko ndio wakafanikiwe.
Wakalime miwa. Sahihi.
Lakini pia mtu huyo akienda kuuza samaki anakuwa amefeli kifo cha kawaida kabisa katika hali ya namna hiyo. Kwa cha kuweza kukuambia kwamba masala mazima energy ndio mfumo mzima wa dunia. Hakuna mwanadamu ataweza kuishi nje ya mfumo wa energy. Kwa mfumo wa energy ukikubalia, basi watu wengi hufanikiwa sana. Lakini kwa nini? Kuna mtu anatakiwa afanye kazi ambayo inaenda sambamba na jina lake, lakini pia kuna mtu anatakiwa akae mji ambao unaenda sambamba na mji wake. Lakini pia kama moja wapo itakuwa tofauti, maana pia huyu mwanadamu atakutana na matukio mengi mno. Na ndio maana pia hata baadhi ya maneno mtu anaweza kasema yakamnusuru, lakini kuna maneno mtu akiyatamka yanamletea mtihani mkubwa kwake. Kitu cha msingi kwako wewe ni kuendelea kufuatilia. Ikiwa kama unataka serious kweli, unataka ufanikiwe majambo yako, lazima jifanyie jitihada za kutafiti kwa majina. Lakini pia utafiti wa majina si jambo jepesi, si jambo rahisi, linachukua muda, linapoteza nyakati, lakini pia mtu anatakiwa atumie maarifa ya kutosha zaidi mambo haya yaweze kwenda katika hali iliyo nzuri. Lakini pia nikwambie tu, hakuna mtu ambaye atakayefanyiwa majambo yake kwa mfumo wa energy akafeli. Sijawahi kumuona mtu namna hiyo, labda tu Mwenyezi Mungu awe kaamua tu, lakini wengi wanaofanya katika yale masala mazima ya energy basi hufanikiwa sana. Ndio maana energy wanatumia sana watu ambao wanashughulika na masala mazima ya upelelezi, au wale watu ambao tunasema si ni maspy. Akitaka kuspy anatumia mfumo wa energy tu, anajua saizi Sheikh Sudi bwana yuko kizuiani, anafanya kitu fulani, anafanya jambo fulani fulani, akitoka hapa anakwenda sehemu fulani, akitoka sehemu fulani anakwenda, na wala hakuna ramli wala ushirikina, taaluma tu.
Sahihi. Na hakuna ramli hapo wala ushirikina, taaluma kawaida kabisa.
Mtu amekaa anatengeneza taratibu yake, anajua mfumo wako namna gani unavyokwenda nao. Kwa masala ya energy, masala makubwa mno. Yupo mtu ambaye anaweza kawa kiongozi ukamuondoa kwa mfumo wa energy tu, ulichokifanya ni kuharibu tu energy zake, zikamshusha mara moja kule alipokuwa, akawa ni mtu mdogo mno, lakini pia ukampandisha yule unayemtaka wewe, si jambo rahisi.
Basi.
Mambo anataka taaluma, pia anataka utulivu wa mwili na akili, lakini pia upoteze wakati kweli kweli ili uweze kumtoa yule umpandishe huyu, au umshushe yule umpandishe huyu, au umpandishe huyu umshushe yule, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Si jambo rahisi. Lakini pia kuna mtu ambaye anatakiwa atoke alipo aje ulipo kwa energy, anakuja mara moja. Kitu nini? Taaluma tu. Taaluma ndio kitu ambacho kinaweza kitakiwa kifanyike hapo ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia nikwambie tu kwa mtu ambaye wewe unahitaji kwa dhati kabisa kufanyiwa jambo ambalo linakwenda sambamba na masala mazima ya energy, Dr. Saidna Sheikh Sudan Al-Ghazali yuko pamoja nawe kwa lengo kabisa la kuweza kufanya majambo ambayo yatakuwa na tija na faida kubwa, ingawa Elimu hizi afanyiwi kila mtu. Elimu hizi hufanyiwa watu ambao aliyowatunuku sana, ndiyo huwafanyia elimu za namna hii au majambo yanatokana na elimu hizi, kwa sababu si kila mmoja. Kuna mtu mwingine ukimfanyia elimu hizi ndio umemfanyia aanzishe kuwa tatizo katika jamii, jambo hilo haliwezekani. Lakini pia kuna mtu ukimfanyia anakuwa yeye ndiyo madhara kwa jamii. Sasa watu wa namna hii huwezi kuwafanyia, lakini pia kuna mtu ambaye ukimfanyia basi yeye anakuwa ni msaada kwa jamii, huyu anafaa kufanyiwa, kwa sababu mambo yaweza katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Cha kufanya, wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Suleiman Al-Ghazali kutokana na namba ambazo unaziona hapo, mpigie simu kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma voice au message, au katuma ukapiga simu ya kawaida au message ya kawaida kusikiza, kushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri na bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Usibanduke, endelea kuwa nasi katika vipindi vingine ili upate faida zilizokuwa bora kemkem, lakini pia zenye tija kwa jamii pamoja nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.